Changamoto ziko nyingi kwa vijana, lakini kijana anatakiwa atunze wokovu. Pamoja na changamoto zote, lakini wokovu lazima utunzwe. Tunamwona Yusufu, changamoto hazikumwacha, aliendelea kufuatiliwa. Alipomkataa yule mwanamke ambaye ni mke wa Potifa, yeye ni mke wa bosi wake. Mke wa Potifa akamsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka. Lakini ukweli alijua Mungu na Yusufu. Haikuwa hivyo. Mungu alisimama na Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa anatunza wokovu. Pamoja na kutiwa gerezani, Mungu bado alikuwa na Yusufu. Mungu akatumia njia ile ya ile ndoto ambayo ikashindwa kutafsiriwa na watu. Mungu akamtumia Yusufu, yeye ndo akawa mtafsiri, akapata ushindi. Yaani kupitia kutunza wokovu akatoka kwenye ile gereza, na akuishia kutoka gerezani tu kwamba ametoka basi huyu hapa. Akapata nafasi kubwa katika lile taifa. Ashuru ni nchi ya ugeni, watu wa kule hawamjui, ni taifa jingine. Ameenda kule kama kijakazi wa ndani, naweza nikasema alikuwa kama houseboy, kazi ambayo watu wengi wanaidharau. Lakini Mungu akuangalia kazi ambayo ilimfikisha kule Yusufu. Aliangalia ule wokovu. Unajua Mungu anaangalia vitu vingi. Unaweza kukaa sehemu uko kwenye kazi fulani, uko kwenye sehemu fulani, una kitu zaidi ya hiyo kazi. Katika kazi ulionayo uwe na Mungu. Hata ijalishi kazi yako labda watu wanaidharau kwamba hii kazi mbona kazi ya kiwango cha chini sana. Mbona huyu kama hajasoma, mbona kama ni mtu wa kawaida sana. Katika ulimwengu wa roho Mungu aangalii kama anavyoangalia mwanadamu. Mungu anaangalia zaidi ya picha yako inayoonekana kwa watu sahihi. Una picha nyingine ambayo iko ulimwengu wa roho, pengine hujaitambua. Ukianza kutunza wokovu katika ujana wako, hiyo picha itatokea dhahiri. Tunamwona Yusufu alikuwa na picha ambayo labda ndani yake alikuwa hajatambua kwamba ipo siku nitakuwa waziri mkuu kwenye taifa la Misri. Hakujua hicho kitu. Alichojua yeye Yusufu ni kwamba mimi nimeenda kule kama kijakazi wa ndani, lakini aliona kazi yangu na Mungu, Mungu ni zaidi ya kazi nilionayo. Akawa gerezani, akapitia misukosuko mingi, lakini Mungu akapitisha njia nyingine kule kule gerezani, bado Yusufu akawa the best. Yani katika tafsiri ya ndoto wa ule mji wote walishindikana, Yusufu ndo akapatikana. Mwisho wa siku Yusufu alipopata ule ushindi akawa waziri mkuu. Mpaka ikafika hatua ndugu zake wale ambao walimuuza, siku wakapata njaa ya chakula, wakarudi katika lile taifa kutafuta chakula. Yusufu ndiye ambaye akawa msimamizi katika taifa la watu ambao hata yeye hajazaliwa kwenye taifa hilo wala hayupo kwenye hilo taifa. Naweza nikakwambia kwamba unapotunza wokovu unaweza kukufikisha mahali ambapo elimu haiwezi kukufikisha. Unaweza kukufikisha kwenye kazi ambayo kikawaida usingeweza kuipata. Unaweza kukufikisha mahali ambapo kwa mahali ambapo ulipo uchumi ulionao hauwezi kukufikisha, ila tu Mungu anakufikisha. Kuna mahali tunafikishwa na Mungu basi tu kwa sababu ya kuutunza wokovu. Na kusii kama kijana, anza kuutunza wokovu katika ujana huo ulio nao, katika changamoto hizo hizo. Mungu aliyemsaidia Yusufu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika, nguvu zake ni zile zile, uwepo wake ni ule ule, nguvu yake ni ile ile. Shida ipo kwetu sisi. Anza kujifunza sasa kutunza wokovu. Anza kumpa Mungu muda mwingi kuliko mambo ambayo yanakutenga na Mungu. Anza kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye ujana wako, ili akupeleke kwenye nafasi ya kwanza ambayo unaitamani katika maisha yako. Najua uko na ndoto nyingi, uko na maono mengi, ni mazuri katika ujana wako, lakini ili uweze kufika hapo unatakiwa kufika, unamhitaji Mungu. Mungu anapatikana wapi? Katika kutunza wokovu. Mpaka leo Mungu anatafuta watu, anatafuta vijana, kwa sababu vijana ndio wanazo nguvu. Mungu atafutia hao wazee, sawa, wazee na wako kwa Mungu, lakini wewe ukiwa kijana, Mungu hataki kwanza uchoke ndipo umtafute. Ungali kijana, lazima uwe na ujasiri wa kukemea dhambi, wa kuikataa dhambi, uwe jasiri wa kukataa vishawishi, uwe jasiri wa kumkataa shetani wazi wazi peupe, ili Mungu akufikishe pale alipokukusudia. Vijana wengi wanakufa na ndoto zao, wanakufa na maono yao, ni kwa sababu tu hawakutunza wokovu, ni kwa sababu tu hawakusikia hiki kitu. Wewe umepata nafasi siku ya leo kusikia hiki kitu kupitia Ligeti TV. Mungu akupe neema ya kuanza kukifanyia kazi, ili usije ukafa na ndoto yako. Yale mambo Mungu alikuwekea siku unazaliwa, alipokuumba, kuna vitu Mungu alikuwekea. Kila mtu ana kitu cha kwake. Mungu alikuwekea kitu chako, usife ukiwa hujakifanya hicho kitu. Katika ujana wako unao uwezo wa kufanya makubwa. Yusufu alikuwa kijana, tena alikuwa ni mzuri sana, lakini bado hakuacha uzuri wa Yesu, bado alimwakilisha Yesu. Na wewe kama kijana ambaye unatufuatilia mahali hapa, tunza wokovu, utaanza kumwona Mungu kwenye maisha yako. Mungu atakupa kibali hata kwenye mataifa ambao hawakujui. Mungu atakukutanisha na watu wakubwa ambao hata wewe kibinadamu haukujua kama siku utakutana nao. Mungu hajabadilika. Mungu wa Yusufu ni Mungu wako pia. Mungu anakupenda, ndio maana mpaka leo amekupa uzima, amekupa afya njema, amekupa neema ya kusikia hiki kitu unachokisikia mahali hapa.
Anakutafuta urudi kwenye nafasi yako kama kijana, usimame kwenye wokovu, utunze huu wokovu ili Mungu akutumie, ili Mungu akuheshimishe, ili Mungu kwa wewe afanye makubwa. Bado unayo nafasi, bado unayo nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa. Haijalishi historia yako, haijalishi uliopitia, madamu umesikia neno la Mungu siku hii ya leo, bado unayo nafasi. Mungu anakuona kwa jicho lingine. Kama utakubali na kutii neno lake, utafanya mambo makubwa.